Lusaka ambaye amefika hapa kwa mikono ya His Excellency the President William Ruto ili aweze kutuhutubia. Karibu Mwami.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuchangamke kwa sababu bado tuko kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Basi vile mmeambiwa, kwa wale ambao wananiona mara ya kwanza, mimi naitwa Kenneth Lusaka, gavana wa kaunti ya Bungoma. Na kabla hapo pia nimekuwa spika wa Senate wa Jamhuri ya Kenya, na wakati huo Mheshimiwa Rais alikuwa ananituma hapa Hamisi kuja kuwatembelea, na leo pia nina furaha kwamba kwa watu wote katika Kenya hii mimi ndio Mheshimiwa Rais ametuma kuja kufanya mchango ya kanisa hapa. Na nataka mnisikize vizuri, kwa sababu wakati tunafanya mchango kwa kanisa hatuchangii mtu binafsi, tunachangia kanisa. Na mambo ya kutoa mchango kwa kanisa iko katika Biblia, Kumbukumbu la Torati chapter 16 verse 16 and 17. Inasema ukisoma kwamba ukienda kwenye kanisa usiende mikono mitupu, upelekee pia Mungu kitu. Ndio sababu tumekuja hapa, kwa sababu kuna wengine wanafikiria tukichanga hivi tumekuja kuchangia mtu binafsi. Ya pili, nataka niseme hivi, watu ya Hamisi, watu ya Western, kwamba mambo ya Kenya imeanza kwenda mbio, na nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa ile amri alitoa akiwa Garissa Northeastern kwamba watu wapewe vitambulisho bila kuweka masharti mengi. Sisi pia kama watu ya Western Kenya, we are going to be beneficiaries of that directive, kwa sababu natoka Bungoma, natoka Busia na kule hata upande wa Siaya kuna watu wengi ambao walikuwa waweze kupata vitambulisho, na unaona hao wamepaniki kwa sababu wanajua Northeastern ikipata vitambulisho, sisi pia Western tupate vitambulisho. I can assure you that Western Kenya tutakuwa namba moja katika census ile inakuja, and numbers count, kwa sababu watu wengi ambao walikuwa hawajapata vitambulisho watapata vitambulisho wakati huu. Ya pili, nataka niwaulize, nishukuru Mheshimiwa Faruk na viongozi wengine ambao wamekuja hapa. Sisi watu ya Western, siasa ya Kenya ile ya 2027 itakuwa hapa Western. Kama hamjui, itakuwa hapa Western kwa sababu we have numbers na lazima tujipange. My appeal to you people, lazima tujipange, tuwe united, tuwe kitu kimoja. Hapo ndio tutakuwa na nafasi katika hii serikali ambayo inakuja. And that is the way, only way we are going to survive. Mimi ni mfupi lakini naona mbali. I can assure you. Kenya hii 2002 tulipiga kura, Mheshimiwa Kibaki akaingia. 2007 tukakuwa na shida kidogo, lakini Mheshimiwa Kibaki akaendelea. 2013 tukapiga kura, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akaingia na Mheshimiwa Ruto. 2017 tukakuwa na shida kidogo, lakini akafaulu. 2022 tulipiga kura. Najua 2027 pia tunaenda kupiga kura, hata kama kutakuwa na kitu kidogo, Ruto atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. I can tell you for free. Atakuwa president wa Kenya. Wacha niwaambie, mtu unajua kuna mambo iko social media. Kuna watu wanaongelea huku chini, kura ni nyinyi. Kura iko hapa. Wale wanazungumza hawana kura. Wale watu wanapiga kura ni hawa wananchi ambao wamekaa hapa. Na mimi niliwaambia inzi ni lazima akufe, lakini nategemea anakufa namna gani. Inzi ile refu inakufia kwa maziwa. Inzi ile jinga inakufia kwa choo. Mimi siwezi kufia kwa choo. Mimi nakufia kwa maziwa. Na ndio tunataka kuunite watu wetu. Tukue hapo, hapo ndio mambo mingi itakuwa, because this Western is going to be a game changer katika siasa ile ambayo inakuja. Kwa hivyo tujiandikishe. Mimi nina bahati kwa sababu nimetumwa na Mheshimiwa Rais na wao viongozi wote wameongea hapa, ma MCAs, ma speakers na MPs na wote tukiunite, Western is going to be the game changer come 2027. And that's why I want to appeal to you. Sisi kama magavana tayari tumeshikana, tunatembea kwa pamoja, tunataka ma senators, wabunge na viongozi wengine wote wakuje tuungane. Kweli mimi mkifikiria tunaombea of course mheshimiwa, hata mimi nitakuwa Ethiopia kusindikiza baba aweze kupata hiyo kiti. Mimi ninaenda pia na baba atapata.
Sisi tumefanya kazi na Mheshimiwa Ruto kwa ukaribu sana. Hata ukisoma gazeti ya leo Standard nimeandika story hapo. Ruto siasa haijaanza, wacha ianze ndio mtajua vile Ruto yuko, vile anapanga siasa. Hii saa hii ni kuonjo kionjo tu, watu wanaongea, watu wanaungana, wanaweza kuungana wote. Na wengine sasa, unajua mimi hata tunajuana vizuri sana. Tumekuwa na radio inaitwa Sulwe, tumekuwa na radio inaitwa Vuga, tumekuwa na radio za huku Western. Sijawahi kusikia wakiongea na watu ya Western kupitia kwa hiyo radio. Wamejua jana kwamba iko Sulwe, iko Vuga. Kwa nini hawakuja kuambia huko? Sasa wanasema tusiende huko, lakini pia wanataka kutupanga. Sisi hatutapangwa, tutajipanga sisi wenyewe tukiwa watu wa Western, that we know what we want and we know what we are going to get. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa tutazunguka, mimi nitazunguka. Unajua mimi nafanya tamu yangu ya mwisho, kwa hivyo Jumapili kama hii naenda kuomba Bungoma, ingine naenda Vihiga, ingine naenda Kakamega, naenda kila mahali kuzunguka kupeleka Injili. Yesu Kristo alikuwa na wafuasi 12 peke yao na wakaeneza Injili, lakini nyinyi tuko zaidi ya watu 3,000 hapa. Injili ya Mheshimiwa Ruto itatushinda? Hebu nione wangapi wanasema tutatembea na Mheshimiwa Ruto. Mimi huwa sina maneno mengi kwa sababu vitendo ndio inaonyesha. Muko hapo wa Kristo. Unajua Mheshimiwa Ruto ile kazi ameanza kufanya ndio imeanza kupatia watu wasiwasi. He's doing what people do not think itafanywa. Mambo ya housing ilikuwa imezungumziwa lakini haikuwa inatekelezwa. Mambo ya universal health care ilikuwa katika manifesto ya kila serikali, hakuna mtu amekuwa akifanya. Because of these things, sasa vitu zimeanza ku roll out na mtaona mambo mingi mwaka huu. By the end of this year watu wataanza kuona things happening. Hata kwetu Bungoma zimeanza kufanyika. Nzoia inakuwa fixed, mabarabara zinaanza kulimwa, na alitembea hata paka Kakamega akakaa wiki mzima. So a lot of things are beginning to happen and we want to say here that tutasimama na kusupport Mheshimiwa Ruto mpaka tupate matokeo ambayo itakuja kuweka pesa kwa mfuko ya watu. Kwa sababu tumekuja mapema, nataka sasa nilete kutangaza ile pesa ambayo nimeleta, kwa sababu najua Yesu alikaa miaka 33 peke yake, lakini anakumbukwa kuliko yule Methusela alikaa miaka 998 na mtu amkumbuki. Haya, leta, leta, leta. Haya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi ambaye ako DRC amenituma na shilingi 200,000. Mheshimiwa Spika wetu wa National Assembly Moses Wetangula amenituma na shilingi 100,000. Mheshimiwa Rais amenituma na shilingi milioni 1, 1 million. Mimi nasindikiza na shilingi 100,100. Watoto haya, watoto wa shule hii, shule ya wasichana na wanunulia mkate shilingi 50. Shule ya Senende na wanunulia pia mkate na shilingi 50. Asante sana. Haya, leta hiyo pesa yote. Kuna ile 100 ya mkate hapo. Haya, wapi hiyo shule? Koiboi Girls 50,000 ya mkate. Senende Boys, Senende High School 50,000 ya mkate. Asante sana.
Basi naomba watu ya kanisa, najua tumefika mwisho. Ningeomba Peru lete hii timu ya kanisa wakuja waombe, tumalize kikao ya siku ya leo. Kuja uombe.
Tuweze kusimama.